Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ala baiti Rasulillah, hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu, yakfikum min azimi al-fakhr annakum man lam yusalli alaykum la salata lah. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi, na rehma na amani zimfikie kiongozi wetu mpendwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja katika nukuu muhimu ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema, enyi watu wa nyumba ya Mtume, mapenzi ya binadamu na viumbe wengine juu yenu ni faradhi iliyofaradhishwa na Mungu katika Qur'an kama ilivyoshuka katika aya mbalimbali. Yakfikum min azimi al-fakhri, inatosha nyie kujifakharisha kwa nafasi na vyeo ambavyo Mungu amekupeni. Annakum man lam yusalli alaykum la salata lah, kwa hakika yeyote atakayeishi na kufanya ibada mbalimbali pasina kutaka rehma juu yenu hana swala. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Kwa utukufu wa mwaka mpya huu wa Kiislamu mosi, kwa utukufu wa masiku haya ya Muharram, tusome Suratul Fatiha kama sehemu ya kuwaombea maghfira ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, masbuqin bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndugu zangu, tumekutana katika Alhamisi ya leo katika mwezi huu wa Muharram, na katika jukwaa hili nilipewa mada yenye anwani ya falsafa ya subra, lakini kwa kuakisi matukio au mtanzuko wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kijamii unayozikabili nchi za Asia ya Magharibi. Kabla sijaingia kwenye maudhui ya mada, imekuwa ni ada kwetu kufahamu kwenye uchaguzi wa mada, moja ya vitu ambavyo huwa vinazingatiwa ni matumizi ya maneno. Ulimwengu wa leo, ukienda ukamuuliza mtu kuna utofauti gani kati ya Mashariki ya Kati na Asia Magharibi, anaweza akapata mkanganyiko kwa sababu neno moja ni mashuhuri kwake na neno jingine ambalo ni rasmi si mashuhuri kwake.
Mashariki ya Kati ni neno mashuhuri kwa sababu linatumika sana katika mrengo wa kisiasa. Mashariki ya Kati ni neno linalotumika sana katika mlengo wa kisiasa za kimagharibi. Lakini unapozungumza Asia Magharibi ni neno linalotumika katika mrengo wa kijiografia ya dunia. Sasa tahadhari inapaswa iwepo kwa wasikilizaji, watazamaji, lakini na academicians, watu ambao wanataka kuyafahamu mambo kwa lugha za kitaalamu. Nitajaribu kutoa tahadhari kwa lugha zifuatazo. Natoa background kwa sababu kuna sababu ya kuyazungumza haya. Ukisoma katika sura ya pili aya 104 Qur'an, Sura Al-Baqara, Mungu anawatahadharisha na kuwaonya waumini wakati wa Mtume. Anawaambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina. Anawaambia watu walioamini, waliomwamini Mungu, Mtume, wakaamini kila aspect ambayo wao wanatakiwa kuiamini. Msimwite Mtume kwa jina la ra'ina, badala yake mwiteni Mtume kwa jina la ndhurna. La taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Kwa nini misamiati hii? Wayahudi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, walipenda kumadresi Mtume kwa jina la ra'ina. Ra'ina ni neno ambalo lina misingi miwili ya kilugha katika etymology yake. Mosi ni neno la Kiarabu, lakini pili ni neno la Kiyahudi. Ukirudi katika msingi wa pili, raina kwa maana ya Kiyahudi, Hebrew language, wanamaanisha ni mpumbavu, zezeta, mtu yoyote ambaye unaweza ukazungumza naye mezani mkakubaliana jambo pasina kulitafakari. Kwa hiyo walikuwa wanamuita raina wakijua Waarabu technically hawatofahamu ni kipindi gani sisi tumelitumia hili neno kwa kurifaa maana ya kwetu sisi na si maana ya Kiarabu. Kwa hiyo Mungu akatoa tahadhari akasema, waqulu ndhurna, tumie neno nini? Ndhurna, kwa maana mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuwasikiliza watu na kuwasamehe. Unamsikiliza mtu hoja zake, then unatoa msamaha. Mtu ambaye yupo kwa ajili ya kumonita maisha ya watu, kuobserve maisha ya watu, ndio maana ya undhurna. Sasa the same wakoloni walivyokuja kucolonize dunia, mataifa mbalimbali, katika moja ya colonial heritage, moja ya athari tulizozirithi kutoka kwenye ukoloni ni matumizi ya maneno ambayo kiaidiolojia yamekuwa yanatumiwa kwa wa magharibi, lakini kutuondolea sisi ule utu wetu na nafasi zetu. Nitatoa mifano kadhaa. Mfano, katika familia nyingi na experience na familia za Kiafrika, baba akiwa na watoto watano, kuna mtoto mmoja kwa lugha ya Kiingereza wanamuita black sheep. Kwa lugha ya Kiswahili tafsiri sisi, black sheep maana yake ni kondoo mweusi. Kwa fasili, black sheep maana yake ni mtoto katika familia. Ukizaa watoto watano, anaweza akapatikana mtoto mmoja ambaye ni mtata ukilinganisha na watoto wengine, na huyu mtoto huwa ana sifa ya kupendwa na mama yake, anaitwa black sheep kwa lugha ya Kiingereza. Sasa issue sio kuitwa black sheep. Issue kwa nini limetumika neno black, liwekee quotation mark. Mosi, ukiangalia filamu nyingi ambazo zinachezwa Hollywood, wanapokuwa wanazungumza vitu vinavyoakisi giza, mfano uchawi, watasema this is black magic, huu ni uchawi mweusi. Unaposoma literature nyingi za kizungu zinapokuwa linalizungumza bara Afrika, huwa wanazungumza kama ni dark continent, bara Jeusi au bara la watu weusi au bara la giza, na wana sababu za kuita bara jeusi, bara la watu weusi au bara la giza. Hata Adolf Hitler wakati anataka kutoka Ujerumani baada ya vita kati yake na Frank, katika vita vya Franco-Prussian War 1872-73, alivyoshindwa kupigana na Ufaransa, alivyopata ugumu katika kupigana na Ufaransa, alisema nataka niende Afrika. Lakini neno alilolitumia alisema I want to go to the sun, nataka niende kwenye jua, kwa maana jua limeanza kuwaka wapi? Afrika. Ule ukungu umeanza kuondoka. Mfano wa pili. Mfano wa tatu, masoko yasiyo rasmi ya ulanguzi wa bidhaa huwa yanaitwa black market. Kwa nini black market? Litumike neno black? Ni kwa sababu sisi neno hili linaweza likarifaa kwamba Africans wanapokuwa wanafanya biashara, inawezekana huwa wanauholela katika ufanyaji wao wa biashara, hawafati zile taratibu za kibiashara, ikaitwa black market. Lakini mwisho, kwa kumalizia kwenye utafiti wangu kwenye masuala ya misamiati hii na kwa nini leo natengeneza justification, kwa nini tusitumie neno Middle East badala yake tutumie Asia Magharibi. Sisi katika professional, unapokuwa na mzazi wako ni daktari, daktari ni neno la Kiingereza limekopwa au limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza likaletwa katika lugha ya Kiswahili. Lakini kwa maana halisi daktari maana yake ni mganga. Na ukirudi hata katika miundo ya vyeo serikalini, kuna mtu anateuliwa na rais anaitwa mganga mkuu wa serikali. Huwa hawasemi daktari mkuu wa serikali. Lakini tukirudi katika narrow perspective, katika mtazamo wa chini kabisa, huku kwetu katika maisha yetu ya kila siku, mtu X akiwa na baba yake au mama yake ni daktari, akaenda sehemu kupata huduma, akiamua kujitambulisha kwa kutumia anwani ya watu wanaowafahamu mashuhuri, hawezi kusema baba yangu ni mganga katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Atajitambulisha baba yangu ni daktari katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa nini asitumie neno la mganga? Mosi. Pili, huyu baba aliyetambulishwa kwamba ni daktari akienda kuwahudumia wagonjwa katika ward, wakati anawazungukia wale wagonjwa, akitokea anayemhudumia mgonjwa katika ndugu zake, wakati daktari ametoka kwenye kitanda cha mgonjwa amesahau kitu, akimwita mganga, yule daktari hawezi kugeuka. Simply uganga si sifa yake, si jina yake, si hadhi yake, ila akimwita daktari atageuka. Kwa nini neno uganga tunalikimbia? Ni kwa sababu implication yake katika lugha za kawaida huku mtaani, mganga huwa tunarifaa wale matabibu wanaotumia traditional medicines, huduma za kitabibu, lakini katika mfumo usio rasmi au mfumo wa kienyeji. Kaenda porini, kachukua dawa, kachimba dawa, kamletea mtu, kamwambia ukichemsha lita 5 utatumia UTI itaondoka. Huyu anaitwa anatumia traditional medicines, kwa lugha ya Kiswahili tutamwita ni mganga. Lakini kwa nini uganga linakataliwa? Ni kwa sababu tafsiri yake si nzuri. Kwa the same, tunaporudi katika tafsiri ya haya maneno mawili, kwa nini tusitumie Middle East badala yake tutumie Asia ya Magharibi? Ni kwa sababu Mashariki ya Kati ni neno lililotumiwa na wakoloni wakitaka kutuaminisha kwamba according to Eurocentric views, kwa mujibu wa mitazamo ya kizungu, kila unapotaka kurifaa jambo ni lazima urudi kwanza kwao, iwe ni point of reference, ndio urejee kwako. Kwa unaposema Mashariki ya Kati, maanake ni sehemu ya Mashariki ya Kati, lakini kwa kutokea Ulaya. Lakini unapoizungumza Asia Magharibi, maana yake katika zile 7 continents, yale mabara 7 yaliyopo duniani, Utakuwa umetaja sehemu ya bara la Asia, na kwa tafsiri hiyo utalazimika kuizungumza bara la Asia kwa lugha yake pana. Ni bara ambalo lina watu wengi kuliko mabara yote, kwa sababu Asia kwa ujumla wake, ukichukua nchi ya India na China peke yake, inatengeneza takriban nusu au robo si ya watu wote ulimwenguni. Kwa hiyo tukisema tu Asia ya Magharibi ni sehemu ya Asia, maanake utakuwa umeipa ukubwa wake na umedogosha mabara mengine. Kwa hiyo wazungu wakatuaminisha kwamba hii inaitwa Middle East, kwa maana Mashariki ya Kati. Kwa from now on, nikuombeni ndugu zangu ambao mnasikiliza kwamba ni busara na ni vizuri kitaaluma tutumie neno la Asia Magharibi badala ya Mashariki ya Kati, kwa sababu Mashariki ya Kati lina msingi wa kikoloni zaidi kuliko Asia ya Magharibi. Nataka nitoe utangulizi huu wa tafsiri wa haya maneno kama tahadhari kwamba tunapozungumza Asia Magharibi isionekane kama ni msamiati mpya, kwa sababu Mashariki ya Kati ni msamiati ambao umeanza karne ya 19 juzi tu, lakini kabla ya hapo bara la Asia lilikuwepo. Sasa narudi katika msingi wa mada yetu. Mada yetu ni falsafa ya subira kwa kuakisi mtanzuko ambao unapatikana nchi za Asia ya Magharibi. Ndugu zangu, ukisoma katika falsafa vitabu vyote duniani vya kidini, lengo la kuishi ni kupata mitihani. Qur'ani imezungumza vizuri sana. Mungu amemuumba binadamu akamleta hapa duniani, akaumba kifo, akaumba na uhai, lakini kule mwisho akasema linabeluwakum, kwa ajili ya kukupeni mitihani. Kwa hiyo unapolala, unaposhinda, unapoamka, katika maisha yako yote upo katika chumba cha mtihani. Mtihani ni sehemu ya maisha. Tunapozungumza falsafa ya kusubiri, tunamaanisha anayepata mitihani, jambo linalompasa kulifanya kwa wakati huo ni kusubiri. Katika mataifa ambayo yameingia katika mtihani kwa muda mrefu, manake Asia ya Magharibi ni sehemu ambayo imebeba takriban 60% ya crisis zote ambazo unazifahamu wewe ulimwenguni. Sasa Mungu katika Qur'ani sura ya pili aya 155 ametaja aina ya mitihani ambayo watu watakuwa wanaipitia. Sasa kwa sababu sisi tunazungumza mataifa, maana tutakuwa tunafanya reference ya mataifa. Mungu anasema tutakujaribuni kwa kupeni hofu, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, tutakupeni mtihani wa hofu, njaa, kupungukiwa na mali, kuondokewa na watu, mazao, mitihani mitano, au sio? Mwisho Mungu akasema wabashiri sabirin, wabashirie walio tayari kusubiri baada ya kupata mitihani mingapi? Mitano. Kwa mujibu wa Qur'an, mitihani mikuu ambayo binadamu anakabiliana nayo ni mitano. Wa kwanza ni hofu. Wataalamu wa lugha wameidadavua hofu katika nafasi kama 7 mpaka 8. Mosi, wanasema kuna aina ya hofu ambayo chanzo chake kikuu ni kushindwa, yani kuogopa kushindwa. Katika moja ya maneno ambayo Amiri al-Mu'minin aliyazungumza salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambayo Adolf Hitler aliyaparaphrase vizuri sana wakati wa vita vya pili vya dunia 1939 mpaka 45. Alisema nothing to fear but fear itself. Hakuna kitu binadamu anapaswa akihofie isipokuwa ni hofu yenyewe. Kuna hofu ya kushindwa. Huu ni mtihani. Yaani binadamu unakuwa unaogopa kushindwa. Aidha ni mwanafunzi, kwa nini nishindwe kupata asilimia kadhaa? Ni mfanyabiashara, Kwa nini katika malengo yangu ya mwaka, katika business plan yangu mimi nisifikie malengo haya? Target yako ni nini? Mtu fulani asiji akakushinda. Unajenga fear, unajenga hofu. Pili, kuna hofu ya aibu. Unakuwa na hofu ya kupata aibu na kukosolewa. Yaani kuna mtu akiishi anaogopa kufanya baadhi ya mambo kwa sura kwamba nitapata aibu au nitakosolewa. Tatu, kuna hofu ya kupoteza upendo kwa watu. Nne, kuna hofu ya kutokukubalika. Nikifanya jambo hili kuna watu hawatonikubali. Nitatoa mifano hai. Tano, kuna hofu ya kupoteza nafasi au cheo. Sita, kuna hofu ya kutengwa na jamii au marafiki au familia. Saba, kuna hofu ya kupoteza kazi au kufilisika. Nane, kuna hofu ya kupoteza afya au familia. Sasa huu ni mtihani, hofu. Tukifanya reflection kwa crisis ambazo zinaendelea nchi za Asia Magharibi recently, katika mwezi mmoja uliopita palikuwa kuna mtanzuko mkubwa baina ya Irani pamoja na Israel. Waliopokea taarifa za kwamba Israel ameingia rasmi kwenye vita na Iran walijenga hofu kwamba Irani atapoteza katika ile vita. Ilikuwa ni fear within Iran, ilikuwa ni fear nje ya Iran. Kwa nini? Walianticipate kwa lugha ya nje kwamba so long as tumeaminishwa katika ulimwengu kupitia Hollywood, tamthilia zinazochezwa duniani, kwamba taifa pekee ambalo limezalisha wataalamu wa masuala ya sayansi wengi, wataalamu wa medani za kivita duniani ni Waisraeli, ni Wazayuni, wakitumia reference ya kuanzia 1948 Nakba za Palestine, wakija Lebanon, wakienda Syria, wakienda Egypt, wanaona imekuwa ni nchi ambayo ni unbeaten. Leo Irani ambayo imekuwa kwenye crisis na sanctions kwa zaidi ya miaka 45 inataka kupigana na giant ambaye nyuma yake kuna nchi za NATO. Automatically hata nyie askari mnajengeka hofu. Tutapoteza maisha, tutapoteza familia zetu, tutapoteza nafasi zetu, tutakosolewa, tutapata aibu. Kwa hiyo mnapokwenda kupigana, hofu hii ikiwa imetanda katika vichwa vyenu, lazima mtapoteza. Kwa hofu hii Mungu anasema wabashiri sabirin. Wakati mmejengewa hofu ya kushindwa mnapokwenda kupigana na adui, wabashirie wenye kusubiri. Falsafa ya Uislamu ni nini? Falsafa ya Uislamu, once it happens, inapokuwa imetokea, kuna mizani miwili inapimana uzito. Upande mmoja kuna haki na upande wa pili kuna batili. Kanuni ya kimungu, upande wa haki lazima ushinde, haijalishi itakuwa na wafuasi wengi kiasi gani. Na hapa kwa sababu tupo katika mwezi wa Muharram, itakuwa ni vizuri sana tufanye reference. Nyie mnakumbuka vizuri sana wakati Imam Hussein anakwenda kupigana vita na Yazid, na of course hakwenda kupigana vita, alikwenda kutetea mambo mawili, al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Kwa sababu huwezi kwenda kupigana vita ukiwa na wanajeshi wa 72, huwezi kwenda kupigana vita ukiwa na watoto, huwezi kwenda kupigana vita ukiwa na akina mama. Alikwenda kutetea ile prestige na nafasi ya Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jeshi la upande wa pili lilikuwa na askari waandamizi wenye uwezo Majemedari, lakini upande wa pili wa Imamu alikuwa na idadi ndogo ya wapiganaji, lakini wengi walikuwa ni dhaifu kwa sababu walikaa kwa muda mrefu wakiwa hawana chakula, wamedhoofishwa, wametengwa. Automatically wanaingia kwenye vita wale wasiokuwa na imani wakiwa na hofu. Ndiyo maana katika kutengeneza kanuni hii, siku ya tarehe 9 usiku Imamu aliwaita watu, akazima taa, akazungumza nao, akawaambia, nimeona spirit yenu ya kuniunga mimi mkono, lakini from now on wale ambao wapo tayari kuondoka, ruksa kwao na mimi nimewapa ridhaa. Kwa nini? Tayari ashapima jeshi analokwenda nalo kumdhibiti Yazid litakuwa na watu kiasi gani, hata kama atabaki mtu mmoja, lakini kwa sababu yupo upande wa Mungu na upande wa Mungu kanuni yake huwa haushindwi, yeye atalazimika kupigana. Kanuni nasemaje? Katika ile vita ukifanya calculations za kijeshi, unapopigana na mtu ukamuua, maana yake umeshinda. Lakini ukija katika tathmini za kawaida, baada ya kuwa umemuua, ile athari iliyobaki itaendelea kukusumbua kwa sura zipi? Ndio maana leo kila napofika mwezi Muharram kwa kila mwaka, ulimwengu mzima zaidi ya watu bilioni 1 hutoka na kuanza kumpraise aliyekatwa kichwa na kumsahau mtu aliyeshinda katika ile vita, kwa tafsiri ya kawaida ya leo ya vita. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Kwa tafsiri ya Mungu ya kusubiri ni nini? Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri kwamba inakuja tafsiri halisi ya Mungu ya maana ya kushinda ni nini. Hiyo moja. Pili, Middle East au kwa tafsiri ya leo tunasema ni Asia Magharibi. Tunapozungumza falsafa ya kusubiri kwa kufanya reference ya Asia Magharibi, tunasema katika nchi ambazo zimekuwa kwenye mapigano kwa muda mrefu, yani Asia Magharibi inatengenezwa na nchi takriban 15. Katika hizi nchi nusu yake zote zipo kwenye machafuko kuanzia aidha 2010 au 2001 au 1948 kwa kuchukua reference ya wapi? Ya Palestina. Hawa watu katika kipindi ambacho wapo kwenye crisis hawana uwezo wa kushiriki katika shughuli za uzalishaji kwa utulivu. Automatically katika hesabu za kawaida uzalishaji wao ni lazima utafanyaje? Utadorora. Ukidorora, kuna watu wameandaa mifumo ya kibepari ya kutaka kuuinua uchumi wako. Kwa lazima utarudi katika Bank ya Dunia, World Bank, au utakwenda IMF, International Monetary Fund, kwa ajili ya kwenda kuomba mkopo au msaada. Kwa sababu taasisi hizi pia zipo katika misingi ya kibepari na wanakukandamiza wewe kukudhoofisha kiuchumi ili uweze kurejea kwao. Mungu anakuambia wabashiri sabirini, wabashirie wenye kusubiri kwamba hiki kitakuwa ni kipindi cha nini? Cha mpito. Hii vita iliyopo kwa sasa ambayo imekudhoofisheni nyie mkawa hamshiriki katika shughuli za uzalishaji mali, Mungu ndiye amekupeni mtihani huu na yeye ndiye atakayeleta suluhisho juu ya hili swala. Tunasoma katika history, katika moja ya maisha ambayo Mtume aliyapitia wakati anafanya ufikishaji na nini, alikutana na kikwazo na akawekwa kwenye sanctions ya zaidi ya miaka 3 kama sijasahau, miaka 3 almost, hauzi hanunui, kwa maana wale watu ambao wamemzunguka pia wamewekewa vikwazo. Wale maswahaba wakamuuliza, hata yaqula rasul walladhina amanu maahu, swali ambalo aliuliza ni nini? Mata nasrullah, nusra ya Mungu itakuja lini? Nusra ya Mungu itakuja lini? Mungu anauliza.
Katika moja ya kipimo ambacho amewapatia hawa waumini ilikuwa ni hofu, ilikuwa ni njaa, ilikuwa ni sanctions za masuala ya kiuchumi. Lakini mwisho wa siku wakauliza, kwa muda wote ambao tumekaa, mataa nasrullah? Mungu akasema ala inna nasrallahi qarib, kumbuka nusura ya Mungu ipo karibu. Karibu ya Mungu ina maana gani? Karibu ya Mungu haihesabiki kwa miongo. Karibu ya Mungu haihesabiki kwa vidole. Karibu ya Mungu haihesabiki kwa kalenda. Mungu anajibu watu si haraka sana, lakini si kwa kuchelewa sana. Mungu anawajibu watu kwa wakati. Naomba tupige mstari hili neno. Unaposema Mungu anawajibu watu kwa wakati, tafsiri yake ni nini? Unaweza leo ukatamani kupata mtoto, lakini kwa reference ya mafundisho ya kidini kuna watu waliwahi kupata watoto, lakini wale watoto kwao ikawa ni mtihani. Kwa hiyo Mungu kwa sababu anakupenda wewe Ibrahimu, akaamua kukucheleweshia kupata mtoto ili uendelee kumnyenyekea kwa kusimama kiamu laili. Mungu ikawa inampendeza kwa kumwomba Mungu akujalie mtoto. Mosi. Pili, unaweza wewe ukahisi leo kwamba financially hauko vizuri, lakini kila inapoitwa hayya ala sala, you are the first one to attend in the mosque. Wewe ni mtu miongoni mwa watu wa kwanza kuhudhuria pale msikitini. Kwa kupitia reference za kina Thalaba na wengine, unapokuwa kila unapomaliza sala unamwambia Mungu nijalie utajiri. Moja katika mafundisho ya Al-Imamu Sajjad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema unapokuwa unamwomba Mungu, ushawahi kujiuliza unamwomba Mungu riziki ambayo utaweza kuimiliki au riziki ambayo itakucontrol? We have to differentiate between the two. Muombe Mungu katika moja ya nidhamu, muombe Mungu riziki ambayo wewe utaicontrol na sio riziki hiyo ikucontrol wewe. Kwa nini? Kama ulikuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao wanategemewa, utakuwa wa kwanza kufungua msikiti na watu wakaenda kufanya ibada. Leo baada ya kuwa umepata kazi ambayo imekuweka busy, ukawa ni mtu wa mwisho kufika msikitini, inawezekana msikiti ule ukawa unafunguliwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Kumbe uwepo wako wewe imekuwa ni faida kwa watu wengine wasipate laana ya msikiti kuto kufunguliwa. Muhammad wa ali Muhammad salawatu. Subiri katika kipindi hicho, kwa sababu Mungu yuko anamwandaa mtu mwingine atakayekuja kuwa ni backup kwako. Labda ni segment hapa kitu. Said al-Qaidi siku moja alikwenda kuwatembelea watu waliofiwa na mashahidi. Wakati anazungumza na mama mmoja, Said al-Qaid akawa anamwambia, mimi kila siku ninatamani na namueleza Mungu, Allahumma ij'alni shahada, naomba na Mungu mimi siku moja nipate shahada. Na ili nataka nitoe jibu kwa vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinashajihisha kwamba kwa nini Said al-Qaid hajitokezi wazi wazi ili afe kwa sababu anatamani kufa. Siku moja nimejibu, nikazungumza na watu nikawaambia umri wa Said al-Qaid ni mkubwa kuliko taifa la Israeli. Tupige mstari haya maneno. Umri wa Said al-Qaid ni mkubwa kuliko taifa la Israeli. Ukirudi katika maisha yetu ya kila siku, mtu mwenye umri wa miaka 86 katika maisha yetu ya kila siku, kama amechoka sana, maana yake atapata magonjwa mengi nyemelezi, na itafikia hatua atakuwa anawaita watoto wake karibuni kila siku na kutoa usia, siku nikifa mimi mnizike chini ya mti. Yatakuwa ni maneno yake. Huyu Said al-Qaid leo ambao unasema kwa nini ameendelea kujificha kwa lugha hiyo ambayo wewe unaifahamu wewe. Nilimuuliza mtu siku moja, unataka achukue kikapu aende sokoni Kariakoo akahemee kila mtu mmoja amuone? Yaani wewe unatamani Tafsiri ya kuonekana kiongozi ni nini? He's a public figure. Sisi hatutamani uzee wake. Tunachokitamani sisi na ukitazama ni yale aliyoyabeba katika kichwa chake. Fikra za mtu hazitazamwi katika sura ya umri. Katika psychology na philosophy unaweza ukawa kijana lakini ukawa na fikra za kiutu uzima, na kuna mtu anaweza kuwa ni mtu mzima akawa na fikra za kitoto. Moja katika maneno ya Kundecha siku moja alikuzungumza akasema, kuna mambo ya kitoto, mtoto kuzungumza na mtoto mwenzake, haya huwa ni makuzi. Kuna mambo ya kitoto, mtoto kuzungumza na mtu mzima, huu huwa ni ujinga. Lakini kuna mambo ya kipumbavu, mtu mzima kuzungumza mambo ya kitoto na mtu mzima mwenzake. Hizi media zinapokuwa zinatueleza sisi Said Qaidi atoke ili afe, unatamani afe ili iweje? Sasa huyu mama wakati anamwambia Said Qaidi, anazungumza naye, akaambia na mimi namuomba Mungu siku moja niungane na hawa ndugu zangu. Yule mama alilia sana, akasema, Said Qaidi, mimi katika maisha yangu huwa ninamuomba Mungu asikukubalie dua yako hii. Can you imagine? Said Qaidi wakati anafanya ibada zake akiwa kule kwake, akiwa Husainia, akiwa misikitini, akiwa wapi, Mungu nijalie shahada. Kuna mama huku ambaye mmewe alimpoteza katika vita, alimpoteza katika mapambano. Yeye huwa anaomba kwamba Mungu endelea kumweka hai Said Qaid. Kwa sababu gani? Yeye ni mlezi wa haya mapinduzi, anatakiwa aendelee kuyalea mapinduzi katika level ambao atakuja kupatikana mtu atakayekuja kuwa ni backup kwake. Muhammad ali Muhammad salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. Ahsantum.
Taifa lina miaka 45 lipo katika vikwazo, lakini halijawahi kuomba msaada wa kifedha China, Russia, Marekani, Uingereza, Ujerumani, taja nchi zote hizo, kwamba jamani, sisi pesa zetu imeshuka thamani, tunaomba msaada 1 2 3, wananchi wetu wana njaa, tunaomba msaada. Miaka miwili iliyopita kuna nchi za Kiarabu hapa katikati ziliingia kwenye matatizo. Iran ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zilijitokeza wazi wazi kusema sitapeleka shehena za vyakula kwenda kusaidia hizo nchi, nchi ambayo ipo katika vikwazo. Hili si taifa la kawaida kwa sura ya kawaida, ni taifa ambalo ndani yake limembeba muasisi wa hii subra, wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kwa kufunga maneno, moja katika wanawazuoni wa karne ya sasa Said Jawad Naqawi aliwahi kuzungumza, unaposema Mungu anaposema wabashiri sabirin alladhina idha asabatihum musiba qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Filosofi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni nini? Mimi uhai wangu, mkono wangu, kichwa changu, akili yangu, mali zangu, pumzi yangu, lillah, ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Wa inna ilaihi rajiun. Mmiliki akiamua kuchukua, kuna shida gani? Mmiliki wa rasilimali zinazopatikana Asia Magharibi ameamua kuzifanya zile mali ziendelee kulindwa na watu wa Asia Magharibi. Naomba tuelewana vizuri sana hapa. Asia Magharibi ndiyo eneo ambalo 70% ya mafuta yote duniani inapatikana pale. Hakuna namna anaweza katoka mtu kutoka Afrika, akatoka mtu Ulaya, akaenda kulinda zile mali isipokuwa wenyeji wa zile mali. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anasema hubbul watani minal iman, kuwa mzalendo na nchi yako, kuwa mzalendo Na jamii yako, kuwa mzalendo na ardhi yako ni sehemu ya imani. Unategemea majeshi gani yaweze kuenda kulinda zile rasilimali ambazo zinapatikana Asia Magharibi? Wabashiri sabirin alladhina idha asabatihum musiba qalu inna lillah, hizi mali ni za Mungu na kwake zitarejea. Akihitaji ziondoke katika mikono yetu sisi, atazichukua yeye, lakini si kwa kuruhusu wazayuni waje wazichukue. Sasa kwa kufunga urefu wa maneno na kufanya mafupi, nitaka niseme yafuatayo. Wakati Asia Magharibi ipo katika crisis, dunia nzima ilisimama na watu na wakawa wanasema, tuliona Iraq waliondoka, tuliona Libya waliondoka, tumeona Syria Bashar al-Assad ameondoka, tuliona Afghanistan utawala wa Taliban wakati ule wa kina Mula uliondoka, tuliona, tuliona, tuliona. Leo Irani sasa imefikia na wenyewe hatima ya mwisho, kwa sababu Irani ni nchi ambayo inafuga magaidi, ni nchi ambayo inasaidia mahuthi ambao ni mashia, ni nchi ambayo inasaidia ma na kadhalika. Na hii misamiati ya magaidi ya mashia ni misamiati mibaya sana, kwa sababu inapokuwa inatumika ni sawa sana kumpatia mbwa jina baya kwa kutengeneza justification ya kutaka kumuua. Calculations ya siku 13 katika lugha za kivita, inawezekana anticipation ya mataifa ya magharibi yalikuwa ni tofauti na kile ambacho walikutana nacho. Wabashiri sabirini, mnawapiga watu, mnawaua makamanda wao, waandamizi, wataalamu. Asubuhi watu wanaamka wanasema tunafanya uteuzi wa watu wengine na usiku tutafanya majibu. Mnapewa na muda, usiku kuanzia muda fulani tutafanya majibu. Katika medani za vita duniani, mtanieleza ni nchi gani iliwahi kupigana na nchi nyingine ikamweleza muda fulani na saa fulani tutakuja kupigana wewe? Wabashiri sabirini. Mosi. Pili, nafsi za watu katika falsafa ya kifo. Falsafa ya kifo kwa mujibu wa Said Jawad Naqvi, kuna aidha kifo kukuua wewe au wewe kukiua kifo. Mambo mawili. Kuna aidha kifo kukuua wewe, that is natural death, umeugua umekufa, au wewe kukiua kifo. Mashahidi wote waliokufa kwa ajili ya kutetea mataifa yao, mosi. Mashahidi wote waliokufa kwa ajili ya kutetea matukufu ya Mungu yasidhalilike duniani, wao walikiua kifo. Na Mungu akasema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Ndiyo falsafa ya wao kukiua kifo. Hawa watu wanaishi. How do they live? Let us go back. Ukirudi kwa taifa kama la Irani, our reference now, sababu currently wametoka kwenye vita. Aliondoka Shahid Chamran, ni miongoni mwa scientists waliofanya kazi shirika la anga duniani. Alidedicate maisha yake kwa kuacha kazi sehemu ambayo alikuwa anapokea mshahara mkubwa, akarudi kuitumikia nchi yake ambayo ilikuwa katika vikwazo, inamlipa pesa ya kula. Akadedicate maisha yake akaondoka. Ukisema huyu mtu kifo kimemuua, hapana, huyu amekiua kifo. Kila inapofika tarehe 2 mwezi wa 5 duniani, baadhi ya mataifa huwa yanaadhimisha siku ya mwalimu duniani, wakifanya reference ya kifo cha Shahidi Mutahhari. Ni miongoni mwa maprofesa wachache duniani waliokufa wameandika vitabu vingi duniani ambavyo mpaka leo havijapata tafsiri ya uchambuzi wa kina kwa falsafa alizokuwa anazitumia yeye. Aliyeteuliwa kwa kupewa nafasi Ya kwenda kukaunta hoja za kisocialist na kikapitalism Tehran University, kitengo maalum cha kutengeneza fikra za watu kuondokana na zile fikra mgando au mawazo mgando au ujauzito wa mawazo kwa lugha ya sasa. Alikufa kwa kusimamia hoja. Leo ukiniambia Shahidi Mutahhari kifo kilimuua, mimi nitasema hapana, kwa sababu baada ya kuondoka Mutahhari leo tunawaona kina Marandi wapo. Kwa kuhitimisha, ilipaswa sisi tuwe ni mabalozi wazuri katika kujenga hoja kwamba hii si vita, ila haya ni mapambano. Kwa nini? In the war there are battles. Katika vita huwa kuna mapambano. Utashindwa vita, lakini utawini mapambano. Kufa si kushindwa mapambano. Kufa ni kushindwa vita, ila umeyawini mapambano. Kwa nini? Solomon Kalushi Mahlangu anatuhitimishia. Anasema wakati amekamatwa na makaburu mwaka 1978 Afrika Kusini, anakwenda kunyongwa kwenye kadamnasi ya watu, akaomba muda wa kuzungumza na watu, wakoloni makaburu wakampatia. Akasema, "Tell my people I love them. My blood will nourish the seed that will bear the fruits of independence. Aluta continua." Waambie watu wangu, mimi nawapenda sana. Damu yangu mimi baada ya kuwa nimekufa italeta chemchem itakayozaa matunda ya kuleta uhuru wa Afrika ya Kusini. Mapambano yaendelee. Ubaidullah bin Ziyad alimfuata Imam Hussein akamwambia, nimetumwa na Yazid, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Imamu akaenda kuzungumza na wafuasi wake katika hema, akasema, ad-da'i ibn ad-da'i qad rakaza baina thnatain baina sillat wa dhillat wa hayhata min adhilla. Amekuja mtu ameniambia nichague moja kati ya mawili, either kuwa submissive na mfumo wa Yazid au niingie katika mapambano. Na mimi kwa kanuni siwezi kuwa submissive kwa Yazid. Hayhat min nadhilla. Muhammad wa ali Muhammad salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walhamdulillahi rabbil